Danganya toto. Yanga ya mwaka huu sio danganya toto. Leo lazima Simba shinde. Hii ni mechi ya kimataifa. Naombeni wa Yanga, vaeni jezi, njoeni hapa tukamzomee Morocco. Hii ni mechi ya kimataifa. Ukizomea mechi ya leo sawa sawa unazomea Tanzania na viongozi wako na ndugu zako.
Kwa hiyo kwa staili hii inaonekana mashabiki wa Yanga mmeweza kupata elimu siku hii ya leo kwa kutambua hii ni mechi ya kimataifa. Amuji kiushabiki zaidi, mnakuja kuipeperusha bendera ya Tanzania. Ni wengi wenu au wewe ni mmoja wapo?
Wana Yanga wote tuko sawa. Tuko sawa. Tunajua kabisa hii ni Tanzania, hii ni Morocco. Na lugha ni tofauti. Kwa hiyo mtu yoyote akizomea mechi ya leo ya Simba ni sawa sawa anazomea Tanzania na viongozi wake. Ila tukirudi hapa ndani Simba atatuambia ni kwa nini mwanaume sharobaro akiwa anamtongoza mwanamke simu ya batani atoi mfukoni. Watatuambia hapa. Yaani nakwambia hivi, kombe la FA tunabeba. Kombe la shiriki nani? Pesa za ligi tunabeba. Simba mwaka huu nataka niongee kitu kimoja. Naongea ya nyuma yaliyotoka. Ya nyuma Mo nampongeza. Mo kafanya vitu vizuri. Mo kaleta changamoto kwenye mipira. Mo ana rekodi ya kumsajili mchezaji kwa bei kubwa na kumuuza mchezaji kwa bei kubwa. Kwa timu zingine zimeona kaleta amsha amsha, lakini hayo ni mambo ya nyuma, sio ya mbele. Ila ya mbele nakwambia kikosi cha Yanga sasa hivi sio danganya toto, yote yote atojitokeza au Real Madrid awe si nani.
Turudi sasa kwenye mchezo huu wa leo, Simba dhidi ya RS Berkane. Wewe ni shabiki wa Yanga na unasema kwamba yoyote atakayemzomea leo mechi ya leo, atakayezomea Simba huyo sio mzalendo. Sababu hiyo au kwa sababu mechi zilizopita za kimataifa mlipigwa hapa uwanjani, leo mmekuja kwa kuisapoti Simba?
Tunajua sisi Nigeria tupiga nje na ndani. Hilo tunalijua. Ila wana Yanga wote sasa hivi tumeshakubaliana.
Kumalizia tu, nini cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu wa leo?
Mchezo wa leo sio Simba, Tanzania ndio inacheza. Ukiniambia Simba unanichanganya. Leo lazima Tanzania shinde goli moja, awe na pointi 7. Drogba kija hapa anafungwa, ndio ile timu ya Nigeria. Ila ujumbe kwa wana Yanga na wana Simba, naombeni wana Simba kanunueni magodoro ya JCM aingie kunguni ili tumsupport apate nguvu. Na sisi wana Yanga tununueni vinywaji vya Mo ili tuwasupport hawa wapinzani hawa wawili. Ila tukirudi kwenye mchezo tuwe maadui. Ila leo lazima Simba ashinde goli moja. Hii ni mechi ya kimataifa. Hii ni mechi ya kimataifa, Tanzania na Morocco wanacheza. Na mimi nimerudia tena. Mfano kama leo tuzomee. Alafu tukiwa tunazomea wanaoangalia nani TV kule Morocco waone tunazomea. Alafu na bendera ya Tanzania inapepea. Wana Morocco watasemaje? Ila tukirudi hapa ndani Tanzania, Simba itatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Watatuambia Dar es Salaam ni barabara gani mbili kati ya Mandela Road na Nyerere Road kubwa. Hapa lazima kombe la FA tunabeba, pesa za shirikisho tunabeba, na mwakani Simba waingii kwenye shirikisho wala klabu bingwa. Huu mwaka ni wa Mayele. Nionyeshe style ya Mayele kidogo. Babake zake watu hawajui style ya Mayele ikoje. Ngoja nione. Ngoja kwanza shetani.
Sio Kagere, nataka Kagere.
Mayele baba, ngoja kwanza subiri. Style ya Mayele. Sipendi watu wanafanya hivi, haipigwi hivyo style ya Mayele. Mnatuchanganya. Unafanya hivi kama Arnold anaangalia saa. Maana yake Bwana JCM asifiwe, Yanga milele amina. Sio kama nielewa hapo. Ila hii mechi ya leo ni ya kimataifa.
Mechi ya leo,
Hii ni mechi ya kimataifa, inabidi wote wana Yanga tumzomee Morocco. Yap, nimemaliza.
goli nani ambaye anaweza kushinda siku hii ya leo? Kagere au Boko?
Siwezi kujua atayefunga, lakini lazima Simba Tanzania lazima ashinde. Yap.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga wanaoikebei Simba.
Nasema hivi, washabiki wa Yanga wote tununueni vifaa vya Mo tunywe ili apate pesa za kuendesha Simba, na washabiki pia wa Simba wanunue magodoro ya JCM kwa wingi, ayangi kunguni, ayangi viroboto, ili tupate pesa za kudhamini hizi timu mbili. Hizi dabi mbili hizi, Simba na Yanga. Mwaka huu tutabadilisheni majengo ya kwenda ya kufanya ya serikali. Sio kama nielewa.
Nakuelewa.
Mwaka huu Simba na Yanga tutabadilisheni majengo ya serikalini, sio tena mochwari ni nani.
Sawa, hapa nipo na shabiki mwingine wa Simba, alikuwa kama ananikonyeza hivi. Ndugu vipi?
Fresh.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa.
Jina lako ni nani?
Naitwa Pascal.
Mchezo wa leo unauzungumzia kuelekea katika mchezo wa RS Berkane.
Mchezo wa leo utakuwa ni mzuri. Viungo vyote vipo. Mimi namshangaa ndugu yangu pale.
Amesema amekuja kutusapoti lakini kavaa Yanga. Sijamuelewa. Sasa kaondoka. Nilikuwa nataka nimuulize yule pale. Amevaa shati t-shirt ya Yanga. Alafu amesema amekuja kutusapoti. Si unafiki huo ndugu yangu?
Wewe unataka avae jezi ya Simba?
Ndio hapo ndio ningejua kweli anatusapoti.
Kama jezi ya Simba hana?
Eh? Ah, tuambie tupo tutamnunulia.
Kama jezi
Tunamnunulia.
Kama hana
Ipo. Yuko wapi kwanza?
Wewe mngimpa jezi?
Namnunulia mimi. Namnunulia.
Upo radhi kabisa kumnunulia jezi ya Simba?
Namnunulia avae hapa hapa.
Tumtafute.
Tumtafute.
Baada ya kumtafuta
Tumnunulie jezi avae, tuingie ndani.
Kama hasipotaka kuvaa.
Basi.
Lakini yeye amesema kwamba anaisapoti Simba siku hii leo.
Hapana, sio kweli. Mnafiki yule. Yule ni mnafiki.
Kwani sasa mnafiki sasa?
Wewe si unaona mwenyewe? Angekuwa kweli angepiga uzi kama huu.
Yeye amekuja hapa kuonesha uzalendo kwamba yeye ni Yanga lakini anaisapoti Simba.
Hapana, uzalendo uko hauko vile.
Neno moja kwa Ford za Simba safari hii ya leo kulingana na mchezo wa RS Berkane. Kagere au Boko leo anaanza kwa matamanio yako wewe?
Mimi nampa Kagere.
Kagere. Na leo mnashinda ngapi?
2 au 3.
2 au 3. Mbona kama mnajiamini amini sana hivi?
Tunaweza. Tunaweza sana.
Kuna tetesi ya chini kabisa inasemekana kwamba leo Pablo Franco Simba ikifungwa anaachia ngazi. Tetesi za chini ya kapeti kabisa.
Hayo ni maneno ya watu.
Watu wanasema hivyo.
Hayo ni maneno ya watu. Kocha wetu tunamwamini na tuzidi kumwamini. Hayo maneno ya watu. Papala papala tu tunajua tena. Papala papala za watu hizo. Kocha wetu tunamwamini na anafanya vizuri na atazidi kufanya vizuri.